Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi. Kurunzi la Mshindi. Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, mchana mwema popote ulipo na karibu kwenye Kurunzi la Mshindi awamu ya saa 7 mchana saa Afrika Mashariki. Jina langu ni Geoffrey Mwemi Justus. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea na wito wake wa mazungumzo kama njia moja ya kutatua maswala yanayokabili taifa la Kenya. Akizungumza katika kaunti ya Siaya, Raila alisema masharti waliotoa katika mrengo wa upinzani yakiwemo fidia kwa waathiriwa wa maandamano mwaka huu na mwaka jana sharti yatimizwe kabla ya mazungumzo hayo kufanyika. Raila vilevile ameunga mkono matakwa ya kizazi cha Gen Z, akiongeza kuwa ni mambo ambayo wamekuwa wakizungumzia kama viongozi wa upinzani kwa muda mrefu.
The issues that have been raised by Gen Zs are not new issues. They are similar issues which we raised last time, even last year we were on the streets. We talked about unemployment in our country. We talked about high cost of living in our country. We talked about corruption, rampant corruption in the country. We talked about tribalism and ethnicity. On the basis of that kind of elaborate process, that we can then talk about a government of national unity. But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio.
Rais William Ruto aliendelea na ziara yake ya Pwani kwa kuzuru kaunti ya Kwale na kuzindua miradi ya maendeleo katika ziara yake. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alionya wanaoendelea uvumi wa majeshi kutoa serikali wakome. Mudavadi anasema kuwa ni sharti demokrasia kuheshimiwa licha ya panda shuka za maandamano zilizoshuhudiwa mwezi mmoja sasa. Rais William Ruto kwa upande wake ameendelea kutetea hatua ya kuwajumuisha wapinzani wake serikalini na kuwataka vijana wa Gen Z kuwapa muda wa kutekeleza baadhi ya matakwa waliowasilisha.
Wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali nzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya Kimombo.
Tushirikiane kwa pamoja kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na tupange maendeleo pamoja. Ndio sababu nimesema nimeweka baraza la mawaziri ya kujumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, ndio tuweze kushirikiana, tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuzifidia familia zilizowapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya mswada wa fedha. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya Alexander Mwendwa Mova, eneo bunge la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, Kalonzo alisisitiza kwamba hayuko tayari kujiunga na serikali viongozi wa kaunti hiyo zaidi wanasema baraza la mawaziri lililoteuliwa hivi karibuni limesaliti matakwa ya waandamanaji. Kadhalika, hii sio mara ya kwanza kinara wa Wiper Kalonzo kujipata katika hali ya kutatanisha akiwa kwenye muungano na Raila.
Hata before we even get compensation for our kids, tunaanza kupigania nani atakuwa minister, nani atakuwa AG. Kweli hiyo ni ungwana? So I want to thank you, His Excellency, for saying no to Ruto government.
We may have no confidence in IPOA. So sisi tunasema askari ambao walipiga vijana risasi washikwe, tuone wameshikwa. Loni huyu alipiga yule risasi, wengine walionekana kwa hizo mapicha zao, wanajua huyu.
It is not the business of Azimio to stabilize the Ruto administration. That is not our business. In fact, kazi yetu ni kumwambia amefanya makosa.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na kwa kutamatisha ni kwamba bodi ya chai Kenya imeitangaza mipango ya kutoa leseni kwa mawakala zaidi wa chai ili kupanua soko la chai ya Kenya.
Bodi hiyo pia ina nia ya kurekebisha kanuni katika sekta ya chai ili kuleta mabadiliko yatakayokuza tasnia ya chai nchini na kuboresha hali ya wakulima. Akizungumza katika kiwanda cha chai cha Kagwe huko Lari, kaunti ya Kiambu, wakati wa kusimamia uchaguzi wa wakala mmoja wa maendeleo ya chai ya Kenya, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya chai ya Kenya William Tai alisema kuwa kanuni hizi zitamaliza tabia ya kuwa na watu wachache wanaojihusisha na biashara ya chai nchini.
Tumesign ile kandarasi ya kuuza chai inaitwa intent to sell tea in China. Na hiyo ya kusema kwanza hii chai yenye tunaita Orthodox, mwezi jana imeenda around 7,000 bags from KTDA factories. Ya pili, the chai trading wataweza kuwekeza na kampuni inaitwa Charlie Tea from China, na hiyo kiwanda itakuwa inaipump in kitu kama 20 billion for value addition and selling to the markets where we are not selling.
Aidha, wakurugenzi wa chai wakiongozwa na mwenyekiti wa kiwanda cha chai cha Gachege Kamau Mwago waliwataka wakulima kuongeza uzalishaji wao na kuhakikisha kuwa chai yao ina ubora wa hali ya juu.
Tungetaka kuambia mkulima achune majani mzuri naye angoje pesa mzuri, kwa sababu tunajua vile tunaendelea kutoka tuingie kwa mambo ya reforms, ni vile mkulima anapata pesa mzuri, kwa sababu alikuwa na mkulima hakuwa anafikiriwa. Na vile tunaona sasa soko ikiongezeka kulingana na vile hata mheshimiwa amesema tuwe na soko mingi, pesa itapatikana mingi.
The issues have been raised by Gen Z.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, kwa sasa ni haya tu saa 10 alasiri, tarejea na mengi. Jina langu ni Geoffrey Mwemi Justus.